Kitako kawaelekeza jinsi gani ya kuzuia msifungwe goli nyingi. Kwa hiyo kaja na mbinu ya kuzuia, kweli kazuia, tukaweza kumpiga kwake moja na huku tukampiga moja. Si unajua tena huyu sie kwetu kama mdogo wetu, msungu msungile mdodo, mkulumiago msungululiana. Kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako, ndio itakuwa aghalabu mtagombana kama tulivyogombana na Raja.
Bwana kispika kiendelee mtaani kuelekea Horoya.
Kitachwa wapi? Juma ngapi leo? Juma ngapi? Jumanne.
Leo Jumanne, kesho Jumatano.
Watu kama hawana kazi, umewaona juu huko. Kispika kilikuwepo, alafu tukakifanya cha aina yake. Wakati wenzetu wanakorofuka kuingia mtaani kwenye mivumbi kutengeneza ufiti wa pumzi, sisi tukaenda pale tukapiga bichi soka, piga ball pale, mashindano matawi kwa matawi. Sasa pale kwenye mchanga ukiweza kwenda pale pap pap ukarudi ukamaliza dakika zako zote we mwanaume. Kwa hiyo tunawahakikishia kwa yale mashindano, wao wanatengeneza ufiti, sisi tushakuwa fiti, ndio maana tumekuja kucheza ile mazoezi na hajaamka hata mmoja anaumwa. Mimi mliniona nimepiga mpira mechi zote na Mungu alijalia, nilichezea CDF Simba Damu Fence na sie ndio tulichukua kombe. Umeona kabisa, lakini umeniona mzima na jana umeniona nipo kwenye kispika, si umwi wala nini. Hapo jinsi gani kwamba tunaonyesha ufiti. Sasa pale wale wanaokimbia kimbia wangecheza wao pale, basi wangekuwa majeruhi, tungeenda kuangalia hospitali.
Mzaramo, kesho siku ya wanawake duniani. Mtani yupo hapa hapa. Kwa sababu swala la mama katoa hela upande zote mbili. Nipe mawaidha yako kuelekea mchezo wa kesho kwa mtani, unamwombea heri au balaa?
Sisi hatujawahi kuombea na heri. Mimi nawaombea mabaya tu wafungwe kama wao wanavyotuombea sisi. Mimi sijawahi kumuona mshabiki wa Simba akaenda kupokea timu nyingine huko, au ukaona wanashangilia timu nyingine wakiwa airport, timu imekuja wanawashangilia, wanawapa mbinu hivi na hivi, hakuna.
Naona walinzi hapa babongea.
Kwa hiyo wao siku zote wao wameanzisha ubaya, basi mimi nawaombea mabaya, wafungwe tu, basi tubakie wenyewe wenye ligi, kwa sababu hata kwenye klabu bingwa wametoka.
Hata magoli 10 wafungwe.
Sisi tunataka wote tuwe pamoja, tucheze, tujitahidi, lakini kutokana na michezo wanayocheza huku chini ya hovyo, ndio maana kule klabu bingwa hawawezi, wako shirikisho. Ndio maana leo unaona wanatamba pale walipo, wakati pale sisi walituambia kwamba pale ni kombe la luza. Siku zote tunasema mgumba akipata mimba basi mate tutakajaga unyayoni kila tunapopita. Asante sana.
Bwana Mzaramo.